Na sasa hiyo ndio itatusaidia.
Katika juhudi za kupiga jeki sekta ya afya na kukuza uchumi nchini, wadau mbalimbali wamekutana hapa Nairobi kwa mkutano wa Kenya wa rasilimali za kidijitali wa mwaka 2026, wakijadili uhusiano kati ya mafunzo ya kitabibu na mfumo wa huduma za afya. Wadau hao sasa wameangazia umuhimu wa kubuni upya nguvu kazi ya sekta ya afya ili iendane na mahitaji ya sasa ya kidijitali, hatua wanayosema itaimarisha uwekezaji wa mipango ya afya kote nchini. Aidha, wameeleza kuwa hatua hiyo ni fursa halisi ya kubuni nafasi za ajira kwa maelfu ya vijana wasio na kazi humu nchini.
Let's have a question.
Is a dual challenge: a growing demand for skilled healthcare professionals and systematic inefficiencies in financing education, service delivery, and workforce mobility. The Kenyan token can support community health programs, preventive care initiatives, and workforce expansion in undeserved counties and regions.
We've enabled Fred Ogola's vision for an economic participation and exclusivity for all. As His Excellency Archbishop Bert Van Megen said yesterday, we need to build technologies that are ethical stewards for the poor, all inclusive, from the richest of the rich to the poorest of the poor. We need all inclusive collaboration.
How can everybody participate in the Kenyan economy to be visible, even Africa as a whole? And that's why the Kenyan token is about bringing to birth the golden age of Africa and the new era for Kenya, where everybody can have a job or at least have a luxury of being in a job.
Vijana katika kaunti ya Kiambu wamechukua jukumu la kuwatembelea